بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحابته والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Ama baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, kumsalia na kumsalimu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tukiwa katika somo la hadithi katika kitabu al-Arba'in an-Nawawiyya للشيخ أبي زكريا محي الدين يحيى بن شرف النووي عليه رحمة الله. Na leo tutakuwa katika alhadithu thalithu wal ishrun, hadithi ya 23. Qala al-Imam an-Nawawi rahimahullahu ta'ala an Abi Malik al-Harith ibn Asim al-Ash'ari radiyallahu anhu أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض، والصلاة نور، والصدقة برهان، والصبر ضياء، والقرآن حجة لك أو عليك، كل الناس يغدو فبائع نفسه فمعتقها أو موبقها. رواه الإمام مسلم. حديث نسمة عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه، kutoka kwa Abi Maliki ambaye ni Al-Harith ibn Asim Al-Ash'ari radiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala, hakika Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, at-tuhuru shatrul iman, kujitaharisha ni nusu ya imani. At-tuhuru shatrul iman, kujitoharisha ni nusu ya iman. Walhamdulillah tamla'ul mizan, na kusema alhamdulillah, kalima hiyo tamla'ul mizan, inajaza mizani. Wa subhanallah, na neno subhanallah, walhamdulillah, maneno mawili hayo subhanallah walhamdulillah, tamlaani, yanajaza maneno mawili hayo, au tamlau, au linajaza ma baina samai wal ardh, sehemu baina ya mbingu na ardhi. Wassalatu nurun, na swala ni nuru. Wasadaqatu burhanun, na sadaka ni hoja. Wassalatu nurun, na swala ni nuru, ni mwangaza. Wasadaqatu burhanun, na sadaka ni hoja, takutolea hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ni hoja. Wasabru dhiyaun, hapo nyuma tulisema wassalatu nurun, swala ni nuru. Wasadaqatu burhanun, na sadaka ni hoja. Wasabru dhiyaun, na subira ni mwangaza, na subira ni mwangaza. Wal Qur'anu hujjatun laka au alaik, na Qur'ani ni hoja kwako au dhidi yako. Kwa maana hoja kwako ni tetezi. Qur'ani inaweza kukutolea hoja mbele ya Allah kwa kukutetea, au alaika, au ikakutolea hoja dhidi yako. Kwa maana vile ulivyokuwa ukiisoma Qur'ani, ukiisoma na kuifanyia kazi na kuyatekeleza yale yaliyomo ndani yake, au ulikuwa kinyume chake. Kuweza kuwa Qur'an hujjatul laka, ikawa ni hoja kwako, au alaika, au dhidi yako. Kullu nnasi yaghdu, watu wote wanadamka, wanajilawa, wanatoka mapema. Sema kujilawa, si tunafahamu, sinaita kujilawa, sio au kudamka, au wengine wanasema kurauka. Hivi vyote vinaashiria sehemu moja, kurauka, kudamka, ina maana ya kutoka mapema. Watu wote wanatoka mapema. Kwa hiyo kullu nnasi yaghdu, watu wote wanadamka. Fabai'u nafsahu, basi kuna mwenye kuiuza nafsi yake. Kwa maana kila mmoja anavyotoka asubuhi mapema, fabai'u nafsahu, pale anakuwa anaiuza nafsi yake. Famu'tiquha, ima aiuze katika yale mambo ambayo itakuwa sababu ya nafsi yake kuiacha huru, au mubiquha, au akaiuza katika mambo ambayo ya kuiangamiza nafsi yake. Sasa wewe mwenyewe ndio unaiuza nafsi yako. Unapoiuza nafsi yako utaangalia unaiuza nafsi yako katika nini. Unatoka mapema asubuhi, naamka asubuhi mapema. Sasa wapo wanaoziuza nafsi zao katika mambo ya kheri, katika mambo ambayo ni sababu ya wao kuziacha huru nafsi zao na adhabu za Allah. Amka mtu asubuhi mapema na kwenda msikitini, wahi salatu subhi, anatoka mapema anawahi darsa, anatoka mapema na kwenda kumtembelea mgonjwa sehemu fulani. Iyadatul marid ni katika mambo ya kheri ambayo yanahimizwa, na mambo mbalimbali ambayo ni sababu ya nafsi yako kuiacha huru. Wapo watu wanatoka mapema katika hayo. Mwenye kutoka katika mambo ya kheri basi anaiacha huru nafsi yake, na mwenye kutoka katika mambo ya shari, mwingine anatoka asubuhi mapema anaenda kuiba, kuona wakati ule wa sahari ule, sio Allah anasema wabil ashari hum yastaghfirun, waja wema wakati ule wa sahari ule unapokaribia mapambazuko pale wanakaa na kumtaka istighfar na kumtaka msamaha Allah, astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa atubu ilayk, astaghfirullah. Wao wanamtaka msamaha, wanamtaka msamaha Allah tabaraka taala. Wewe unataka kuiba. Mwingine wakati ule na nafasi nzuri sana ya kuiba. Sasa wapo wakati huu watu wamechoka sana, yaani wakati wa mwisho usingizi unakuwa mzito pia, wakati ule ambao kunakaribia mapambazuko pale. Haya, wengine wanatoka kwa shughuli zao, wanajua kwamba huyu hapa sasa hivi anaondoka huyu, basi mimi napata nafasi hapa ya kufanya mambo yangu. Wengine anatoka asubuhi mapema anaenda kuzini. Wengine anatoka hivyo, afana Allah iyyakum. Anajua huyu sasa wakati huu ndio mzuri. Ni wakati ule ambao wa kuchuma mambo ya kheri, aenda kufanya mambo ya uzinifu.
Aenda kufanya mambo mbalimbali ya kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ule wakati wa kudamka. Kwa hiyo anavyodamka mtu mapema na akaenda kuingia katika mambo ya shari kama haya, basi ameenda kufanya mambo ya kuiangamiza nafsi yake. Kwa hiyo fa kullu nnas yaghdun, kullu nnas yaghdu, watu wote wanatoka mapema, watu wote wanajilawa, watu wote wanarauka toka mapema sana. Kwa hiyo fabai'u nafsahu, basi kuna mwenye kuiuza nafsi yake katika mambo ya kheri na kuna mwenye kuiuza nafsi yake katika mambo ya shari. Mambo ya kheri itakuwa sababu ya kuiacha huru nafsi yako na ikapata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala, na mambo ya shari ni mambo ya kuiangamiza nafsi yako na ikapata sakhtullah, machukivu, kukasirikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na mwisho wote adhabu itathibitika kwake. Kwa hiyo tunafunzwa katika hadithi hii watu kujichunga kadhalika katika mambo tunayoyafanya. Tunayafanya mambo ya kutuingiza katika khairi za Allah au tunaingiza nafsi zetu katika sakhti, katika maangamivu. Ukiingiza nafsi yako katika maangamivu itakuwa umethibitikiwa hilo, kadhalika katika mambo ya kuiacha huru. Barakallahu fikum. Katika hii hadithi kuna mambo mbalimbali ambayo yameyataja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema at-tuhuru shatrul iman, tahara ni sehemu ya imani. Yani tahara yenye kusudiwa hapa ni kujitoharisha. Kama qala Sheikh Al-Fauzani anasema at-tuhuru shatrul iman, akasema at-tuhuru bi dhammi at-ta ay at-tatahhuru, inakusudiwa hapo ni at-tatahhuru, kujitoharisha. Na at-tahara kama tulivyoona huko nyuma kwamba yanqasimu ila qismain, inagawanyika katika sehemu mbili tahara. Kuna taharatul hissi na taharatu al-ma'nawi. Nakumbuka hivyo. Kuna tahara ya kihisi alafu na tahara ya kimaana. Tahara ya kihisi ni tahara ile ya vitendo, sawa, kujisafisha, kuchukua udhu na kadhalika, kuoga. Hii ni tahara ya vitendo ya kihisi, sawa, ni tahara ya kihisi. Alafu kuna tahara ya kimaana. Tahara ya maanawi kwa maana ni ndani yako wewe, sawa, kusafisha moyo wako kutokamana na maasi na shirki na munkarati. Huu ni tahara. Kwa hiyo kujitoharisha, kujiepusha na mambo yale ambayo yenye kumchukiza Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo aliposema at-tuhuru shatrul iman, kujitoharisha ni sehemu ya imani katika tohara ya maana na tohara ya kihisi. Tohara zote kwa maana wewe kujiweka safi katika hali ya unadhifu nje yako na ndani yako ni jambo ambalo lenye kupasa kwa kila Muislamu. Kufanya hivyo ni nusu ya imani, kuwa na tohara. Hiyo tuhuru shatrul iman, walhamdulillahi tamla'ul mizan. Na hili neno ukiliona neno dogo kusema alhamdulillah, ashukuru lillahi subhanahu wa ta'ala, tamla'ul mizan, neno hili ni uzito, neno kubwa ambalo linajaza mizan. Alhamdulillah tamla'ul mizan, kwa maana linajaza mizan. Wa subhanallah walhamdulillah, na maneno haya mawili ya subhanallah walhamdulillah, kadhalika maneno mawili haya tamlaani, yanajaza haya, au tamla au linajaza, ukiunganisha kuwa ni moja. Ma baina samai wal ardh, sehemu iliyoko baina ya mbingu na ardhi, yani uzito na utukufu wa maneno haya. Tamlaani au tamlau ma baina samaa wal ardh, sehemu iliyokuwa baina ya mbingu na ardhi.
Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema hivyo, wasalatu nuru, na swala ni nuru. Salatu nuru, bila shaka kila mmoja anafahamu kwamba swala ni nuru, na ni swala ambayo ni sehemu ambayo itakayomwangazia mtu yaumul hisab, kupata khairi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ni amali ya kwanza kuhesabiwa yaumul hisab ni as-sala. Swala ni amali ya kwanza ambayo itakayohesabiwa. Ikitengemaa ibada ya sala, amali zako zote zitakuwa zimetengemaa, na ikifisidika sala, basi amali zako zote hakuna kitu, amali zako hazina faida mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Bali as-sala ndiyo ibada ambayo inaweza kumtenganisha baina ya Muislamu aliyekuwa sawa, baina ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. As-sala. Na hivi ndivyo wanavyozungumza ahlul ilm kulingana na maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala na mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kunako jambo hili. Kwa hiyo jambo la swala sio jambo la kulipuuzia, ni jambo ambalo ni zito, ni jambo ambalo linamtenganisha kati ya Muislamu na asiyekuwa Muislamu. Huwezi ukaacha swala makusudi bila sababu ya msingi. Sababu ya msingi inazokusudia kwamba zile ambazo zimetajwa kisheria, lakini ukaacha makusudi swala, la. Na hivi ndivyo wanavyozungumza ahlul ilm tabi'in. Azungumza yuko katika matabi'i yake kidogo limenitoka, anasema kana ashabu rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun ghaira as-salah au duna as-salah ghaira as-salah. Walikuwa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hawaizingatii amali yoyote kwamba kuiacha kwake amali hiyo mtu anatoka kwenye Uislamu, kinyume na nini? Ni sala. Walikuwa wanazingatia hivi masahaba, wakimzingatia mtu kwamba huyu sio Muislamu kwa sababu ya nini? Ya kuacha swala. Huyo sio jambo la kulichukuliwa katika hali ya wepesi, ni jambo zito ambalo watu wanatakiwa walishike. Ndio salatu nuru, na ndio nuru ambayo itaangazia. Wasalatu nuru wasabru dhiya'u, an-nur wa-dhiya'u sawa'un, kama anavyosema Sheikh Fauzan kwamba nuru na dhiya'u, an-nur wa-dhiya'u ni kitu kimoja, azungumza hivyo. Lakini adhiya'u ashaddu, dhiya mwanga ni kitu kikubwa zaidi. Qala ta'ala ja'ala ash-shamsa dhiya'an wal qamara nuran, amejalia shams ash-shamsa dhiya'an, jua kuwa lenye kutoa mwanga, wal qamara nurun, na mwezi unatoa nuru. Kwani mwangaza wa jua na mwezi vinafanana? Havifanani. Adhiya kama mnavyoona katika hali kama hii ilivyo sasa hivi sabahan, kwa maana unaona hali iliyokuwepo ni hali ya mwangaza, na mwangaza wake tofauti na mwangaza wa mwezi. Ile ni dhiya, ile ni nuru, ni nuru. Na kama ilivyokuja kwamba tushtaqu, yani inachomolewa kutoka katika sehemu fulani, ni nuru ile. Kwa hiyo ni kitu kimoja, lakini vinatofautiana katika hali ya namna hiyo, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala katika maneno haya. La shakka anna ash-shamsa bihararatiha ash-shadida, pana shaka kwamba jua kwa ile miale yake ile ni mikali, ile miale yake ni mikali, nafahamika hilo. Ashaddu min al-qamar, ni zaidi ya jua, kwa sababu jua haliungui, zaidi ya mwezi, unaona ni mikali zaidi kuliko mwezi, kwa sababu mwezi haina, mwezi hauna miale.
Kwa hiyo wassalatu nurun wasadaqatu wassalatu nurun, kule mwisho ndio akasema hiyo asabru dhiyaun, wasadaqatu burhanun, kadhalika sadaka ni burhani, ni burhani, hoja ambayo itakutolea hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Huyo alitoa kwa ajili ya jambo la khairi kadha kadha kadha. Tufahamiana hapo. Walqur'anu hujjatun laka au alayka, na Qur'an ni hoja kwako au dhidi yako. Kwa maana wewe namna utakavyokuwa unaishi pamoja na Qur'ani ndivyo itakavyokutolea hoja mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Utakavyokuwa unaishi nayo Qur'ani, unaishi na Qur'ani vile inavyohitajika, unaisoma na unaifanyia kazi na unayafuata yale ambayo yaliyopo katika Qur'ani. Na yaumul hisab ataambiwa mtu iqra warta kama kunta turattil fi dunya, utaambiwa isome Qur'ani na upande daraja kama ulivyokuwa unasoma huko duniani. Mwisho wa manzili yako ya daraja yako katika janna ni aya ya mwisho utakayosoma, ni aya yako ya mwisho utakayosoma. Yani upate picha, yani mtu asiyejishughulisha kabisa kwamba yeye Qur'ani haijui atakuwaje mbele yako, afu akaridhika hivyo, hawezi kujipinda mtu akasoma Qur'ani, huyu atakuwaje mbele ya Allah? Kwa sababu tutaambiwa kila mmoja kwa ufundi wake na ufahamu wake alivyoisoma Qur'ani, alivyohifadhi Qur'ani, utaambiwa asoma kama ulivyokuwa ukisoma duniani. Wewe hujui Qur'ani, itakuwaje? Kusoma na wala kujishughulisha na Qur'an na wala kuishughulikia kabisa. Na mwingine akabaki kwenye kuswali tu akaridhika na sala, anakuja na swala na kuswali. Mwingine hana kabisa mpango kwenye dini. Sasa itakuwaje? Itakuwaje mbele Allah subhanahu wa ta'ala kwa hali hiyo? Wal Qur'anu hujjatun laka au alayka, na Qur'ani ni hoja kwako au dhidi yako. Ni hoja kwako au dhidi yako, kwa maana itakutolea hoja kwa vizuri, itakusimulia vizuri alikuwa akinisoma na akizingatia na akifanyia kazi na kadha na akisomesha. Si khairukum man ta'allama alqur'ana wa 'allama. Wewe ulitaka hilo? Mtume anasema mbora wenu ni yule ambaye ameisoma Qur'ani, amejifunza Qur'ani alafu akasomesha watu. Kwa nini wewe usijipinde ukafika katika hali kama hiyo? Ukawa sasa na wewe watu wanachukua faida kutoka kwako, unawasomesha Qur'ani. Hata familia yako nyumbani unakaa nao unasomesha Qur'ani. Kwa hiyo itakutolea hoja mbele Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama ulikuwa na kinyume, alaika, itakutolea hoja dhidi yako, itakuangamiza, kwa maana itakutolea sifa mbaya. Msome katika Qur'ani, ala la'natullahi ala al-kadhibin, ala la'natullahi, ala la'natullahi. Si aya zinasema hivyo? Laana za Allah ziwathibitikia wale waongo, laana za Allah ziwathibitikia wale watu waovu. Kama we mwenyewe mwovu, inaanza kukuombea dua mbaya wewe mwenyewe hapa duniani, mbele ya Allah itakuwaje? Kwa hiyo hivyo utakapoishi na Qur'ani, na ndivyo itakavyokutolea ushuhuda na burhani mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Amma fa kullu an-nas yaghdu fabai'u nafsahu famu'tiquha au mubiquha. Tumeelekeza mwanzo. Barakallahu fikum, wallahu a'la wa a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.